Is building his faith
Ili iweze kutoa mtu mahali.
so that his faith can take somebody.
Na katika hiyo maombi nimetembelea hao malaya,
And in those prayers, he went to the railway line.
Nimeenda hapo saa 7 ya usiku,
He went there at 1 a.m.
nikawa ninapitia hapo, wakawa wananiita, nikasema niiteni sana, kuna wakati mutaniita kuhani wenu.
and he was passing by there. And they were calling him. And he said, "Just keep on calling me. There are time is coming when you call me your pastor."
Ah! Haleluya!
Hallelujah.
Wajua, ameona musikii, ameona kabisa musikii, akaona afadhali alete filimbi mupigiwe ndio at least musikie. Nikiwa katika maombi,
When he was in prayers,
nimechukua hatua, nikaenda hapo kwa reli, malaya wanabokaa,
he took a step and he went there where the prostitutes stayed.
nikakuta wanabishana.
And he found them arguing.
Walikuwa wamali watatu wanabishana.
There were three of them. They were arguing.
Hii ni chafu, lakini nitasema halo, haleluya.
Hello. Hallelujah.
Mke wangu utakataa, ila nitasema, maana lazimishwa kusema. Praise the Lord.
Amen.
Nikakuta wanabishana.
They were arguing there.
Haleluya. Ameniharibia tatu, wanabishana, ameniharibia tatu. Praise the Lord.
Amen.
Na wakaanza wakiona nilikuwa napita tu, wakaanza kuniita.
They started calling him when they saw him passing by.
Walidhania ni mteja amekuja, lakini ndani yangu nikasema, nimekuja kuvuna hizi nafsi, nimekuja kufungua hizi kondoo, nimekuja kuokoa watu hawa.
Because they thought he was also a customer. But in him, he said, he had gone there to harvest the souls. He went there to set free the sheep.
Yesu hakuja kwa sababu ya matajiri.
Jesus did not
Yesu hakuja kwa sababu ya wasomi.
come for the rich and educated.
Yesu hakuja kwa ajili ya watu wazuri. Yesu alikuja kwa wale wabaya, hawageuze kuwa wazuri.
Jesus did not come for the good people, but he came for the bad people to turn them to good people.
Tambua Mungu wako ni nani. Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hatuko hapa kuwahubiria walio kanisani, tuko hapa kuwahubiria walio nje ya kanisa.
We are not here to preach for them that are in the church. We are here to preach for them that who are outside the church, so that we take them out of the church into the church.
Tuwatoe nje ya kanisa, tuwaingize ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nikatembea na hiyo njia, kila ananiona nimejifunika tu design yangu, ananiita, ananiambia hoya, mambo vipi?
And he walked by that way. And whoever saw him, he kept on calling him, saying, "How are you?"
Lakini mimi nanyamaza tu, ila ndani yangu kuna maneno ya Mungu yanatoka.
And he kept quiet. But in him, there are godly words which were coming out.
Namwambia Baba sikia, namwambia Baba sikia, vile washirika wangu wananitamani, wanatamani kusikia sauti yangu, wanatamani niwe na wao.
And he was telling his God, "Listen, listen to how your people desire to hear my voice. They desire to be with me."
Nikamwambia Mungu, wawa watu wanatamani niende na wao kwa umalaya.
And I said to God that these people, they do desire that he be with them in prostitution.
Ninakuomba siku ya leo watamani niende nao mbinguni.
And he prayed on that day that they desire for him to go with them in heaven.
Ala! Nikamwambia Bwana, wanatamani sana vile wananiona nikipitia hapa, wanatamani niwe na wao kimapenzi.
And he said to God, they really desire him. The way they're singing passing by. They desire that he be with them in love.
Nikamwambia Baba, ninatamani mimi mtumishi wako, watu hawa niimbe na wao madhabahuni, wamtukuze Bwana madhabahuni, wamwabudu Bwana madhabahuni, wamtumikie Bwana madhabahuni.
And he said to God that he desires a God servant, that these people, that he be with them on God's altar, praising God on God's altar, that they worship God on God's altar, that they serve God on God's altar.
Inawezekana.
That is possible.
Nasema inawezekana.
Yes, that is possible.
Nasema inawezekana.
I'm saying that is possible.
Nasema inawezekana.
I'm saying that is possible.
Wewe ulikuwa zaidi yao na Mungu akakubadilisha, hata wao watabadilishwa.
You are more than them. And God changed you. So he can also change them.
Nasema inawezekana.
I'm saying it is possible.
Imani niliyonayo inawezekana.
The faith that I have, it is possible.
Mungu niliye naye anaweza.
The God that I have is capable.
Nasema inawezekana.
I'm saying it is possible.
Haleluya!
Hallelujah.
Wengine wetu hapo walikuwa malaya kuliko wale wako pale, lakini wengi wetu ni wale tunamrukia Mungu hapa.
Some of us were good prostitutes more than them who are there. But most of us are dancing for God today.
Haleluya! Wengine wetu ndio tunarukaruka na kusema haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Wengine wetu tulikuwa walevi, lakini leo tumewekewa meza na kabeti ya redi.
Some of us were good drunkards, but today, yeah, we are standing on red carpets here.
Hawa walevi hawa Hawa walevi hawa usiwaone hivi.
Some of you were drunkard here.
Lakini Mungu alibadilisha.
But God changed them.
Kama aliwabadilisha walevi, atabadilisha malaya.
If he changed drunkard, he can change prostitute.
Watamtumikia Jehova.
And they will serve Jehovah.
Jamani, inawezekana.
I'm saying it is possible.
Wamama inawezekana.
I'm saying it is possible.
Wazee inawezekana.
Oh man, it is possible.
Kanisa inawezekana.
Oh church, this is possible.
Can you shout?
Piga kelele kwa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Imani
Faith
inavuna.
do harvest.
Imani inajenga.
Faith do build.
Imani inavunja.
Faith breaks.
Imani inabomoa.
Faith destroys.
Imani inateketeza.
Faith consumes like a fire does.
Imani inarekebisha.
Faith
Oh! Leo karibu hajalala kwa Mungu. Amelala wapi huyu jamani? Oh, hayuko kwa neti, wakampigia makofi mazuri maana atarudi tu baadaye. Sema amen. Imani inajenga.
do build.
Imani inavuna.
Faith do harvest.
Imani inatengeneza.
Faith do prepare.
Imani inainua.
Faith do uplift.
Imani inatengeneza mambo.
Faith can build up things.
Haijakuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana umenibeba. Halo?
Hello.
Nataka wana Neno Taveta tuanze kuvuna ndani ya imani.
I want you, the children of Neno Taveta, to start harvesting in faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka wana Neno Taveta tuanze kujenga ndani ya imani.
I want the children of Neno Taveta to start building inside faith.
Tuanze kwenda mochwari, kuambia maiti amuka.
I want you to start going to mortuary and tell the dead bodies there to rise.
Hata kama wataamuka leo,
And you'll see if they won't rise today.
kwa imani tulio nayo wataamuka.
By the faith we have, they will rise.
Nasema wataamuka.
I'm saying they will rise.
Nasema wataamuka.
I am saying they will rise.
Nasema wataamuka.
I am saying they will rise.
Ukiongezea imani yako wataamuka.
Once you increase your faith, they will rise.
Hello.
Hello.
Wangapi wana imani hapa jamani?
How many of you do have faith here?
Wana imani, lakini inategemea una imani ya nini.
But it depends on the kind of faith that you have.
Kuna imani inabadilisha na kuna imani inakalisha mtu level moja, ya kwamba mimi ninaamini nitakula nitashiba,
There is a faith that changes, and there is a faith that stagnates a person in one level. That I believe that I'll have enough food.
kwa maana imani uko nayo.
Because you have that faith,
Jirani anachinja ng'ombe,
your neighbor will slaughter a cow and he'll bring you the tribes.
anakuletea matumbo, Anakuletea na mchele, unapika unashiba na unashuhudia, nimepata nyama, nimepata nyama na nimekula nimeshiba.
He'll bring you rice. You prepare and you take it. And you testify that I've got meat and I've taken enough.
Kwa nini umepata?
But why have you got it?
Ni level ya imani yako.
It is according to the level of your faith.
Na kuna mwingine anaamini mwaka huu nitanunua pikipiki, na yeye maana imani yake iko namna hiyo, atapata hiyo pikipiki.
And there is another person who believes that this year he will buy a motorbike. And he also he believes that way, that he will get that motorbike.
Na kuna mwingine anaamini mwaka huu nitafungua duka, kwa maana ni imani yake ataifungua hiyo duka.
And there is another one who believes that this year he will open a shop. And because of that faith, he will open that shop.
Na kuna mwingine anaamini mwaka huu nitanunua gari, na kwa sababu ni imani, hakuna kitu kikubwa kwa watu wa imani.
And there is another one who believes that this year he will buy a car. And because that is faith, nothing is so big to them who believe.
Kile anachokiamini ndicho kinachotendeka.
Whatever he believes, that is what will happen.
Ni nini unaamini leo?
What do you believe today?
Nini unachokiamini leo?
What do you believe today?
Ni kitu gani unaamini leo?
What is that that you believe today?
Maana chochote unakiamini kitatendeka kwa imani yako.
Because whatever you believe, it will happen by your faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ina maana hatustahili kufa tena.
It means we are not supposed to die again.
Ina maana hatustahili kuendelea kwa magonjwa tena.
It means we are not supposed to continue being in sickness because faith brings healing.
Maana imani inaleta uponyaji. Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wengi hawakufi kwa sababu ya magonjwa,
So many people do not die because of sickness,
wanakufa kwa sababu hawajaamini ya kwamba magonjwa haya yanapona.
but they die because they don't believe that these sicknesses, they can be healed.
Na ndio maana leo watu wa kansa wanakufa kwa maana wanaamini ukishikwa na kansa lazima ufe.
And that's why today, cancer patients do die because they believe once you contract cancer, you must die.
Lakini John Kerugi anaamini ukishikwa na kansa yuko ambaye anaponya, ambaye anaponya ni Bwana Yesu.
But John Kirugi, he believes once you contract cancer, there is he who can heal. Who can heal? Jesus.
Anaponya kansa, anaponya sukari, anaponya presha.
Do heal cancer. He can heal diabetes. He can heal pressure.
Hakuna jambo lisilowezekana kwake.
There is nothing that is impossible with him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Funga mkono yako namna hii.
Wave your hand like this.
Ni nini unaamini leo?
What do you believe today?
Stand up, stand up, simama.
Simama, simama.
Simama mbele za Bwana.
Stand before the Lord.
Enda kwa watu tano waulize unaamini nini.
Visit 5 people and ask them, what do you believe?
Enda kwa mtu muulize nini ambacho unakiamini.
Go to your neighbor and ask him, what do you believe?
Enda kwa mwingine muulize unaamini nini.
Go to the other person and ask him, what do you believe?
Nini ambayo unaamini kuanzia leo?
What do you believe from today?
Aha, nini ambayo unaamini?
What do you believe?
Unaamini nini wewe mama?
What do you believe, oh woman?
Unaamini nini kijana?
What do you believe, oh young man?
Unaamini nini siku ya leo?
What do you believe today?
Maana imani yako italeta unachokiamini.
Because your faith will bring whatever you believe in.
Maana imani ina uwezo, ina mamlaka ya kuleta unachokiamini.
Because faith has capability, it has authority to bring whatever you believe in.
Nini unaamini leo?
What do you believe today?
Kile unaamini leo ndicho kitakachokuja katika maisha yako.
Because what you believe today is what will come in your life.
Ukiamini gari linakuja kwako.
If you believe in a car, a car will come to you.
Ukiamini pesa inakuja kwako.
If you believe in money, money will come to you.
Ukiamini shamba inakuja kwako.
If you believe in farms, farms will come to you.
Unachokiamini leo ndicho kinakuja kutendeka kwako.
Whatever you believe today, that's what is going to come to you.
Woo! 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 Imani ni ndoano, ni nyavu, ni nyavu ya kutoa samaki majini.
Faith, it is like an anchor. It's like a fishing net that is used to take fish out of water.
Samaki hawezi kutembea kwa nchi kavu.
Fish cannot thrive on dry land.
Akitolewa na nyavu baharini, samaki anatarajia kufa.
Once they are taken by the net out of the ocean, fishes must die
Haleluya! Maana sio wa nchi kavu,
because they are not made to live on dry land.
lakini nyavu inamtoa samaki majini.
But the net takes the fish out of the water.
Nayo imani inatoa vitu katika roho, inaleta katika mwili, inakupandisha ndani ya ndege, inakupeleka nchi cha nje, inakuletea pesa, inakuletea mashamba, inakuletea magari.
It's the same to faith. It takes things out of the spiritual realm and brings them to the body. It takes you to a plane. It takes you overseas. It brings you money. It brings you farms. It brings you vehicles.
Ni nini unachokiamini leo?
What do you believe today?
Haya, haya, haya. Ah. Wow! Is here. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu muulize mtu unaamini nini?
Ask your neighbor, what do you believe?
Ni nini ambayo unaamini? Ni nini ambacho unakiamini?
What is that what you believe?
Unaamini nini mama?
What do you believe, O woman?
Ukikwisha amini, macho yako ya roho
Once you believe, your spiritual eyes, they'll be connected with your faith, and it will see what you believe.
inaunganishwa na imani yako, inaona kile unakiamini, inatoa ulimwengu wa roho, inaleta ulimwengu wa kuonekana.
And it takes it out of the spiritual realm and brings it to the evident world.
Kwa hiyo lazima ukione kwanza kile ambacho unakiamini, ndio ukilete watu wengine wakione.
So you must see it first, whatever you believe in, and then you bring it for others to see.
Hauwezi ukaleta gari kama wewe mwenyewe haujaingia kwa imani ulimwengu wa roho na kuiona hiyo gari na kuitoa na kuileta kwako, ndio jirani waanze kuiona.
You cannot bring a car if you yourself, you have not got into faith, into the spiritual realm, and see that vehicle there, and take it out of the spiritual realm and bring it to you that your neighbor starts seeing it.
Ni nini unayoamini leo?
What do you believe today?
Nini unachokiamini leo?
What do you believe today?
Woo! Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna siku moja tuliambiwa na baba yetu Apostle,
There is a day that they were told by their spiritual father.
akatuambia wale watu hawana akaunti
And he said, whoever doesn't have a bank account should go to a bank.
waende kwa benki. Wakifika kwa banki wapange laini, vile watu wanapeleka fedha, vile wanaenda kutoa pesa, wanaanza kuhesabu.
And once you visit the bank, queue. Just like the way others do queue when they're withdrawing money.
Mtu wa kwanza akitoka wanahesabu, wa pili akitoka wanahesabu, wanaendelea kusongea
When the first person leaves, you count. The second, you keep on counting. You keep on drawing closer to
karibu na karibu, oh my God, karibu na ile kaunta ya pesa.
the teller.
Wakibakisha watu wawili,
Once you see that there are only two people ahead of you, you take your phone.
wanachukua simu zao. Ukifika kwa watu wawili mbele yako, unatoa simu yako, unaanza kufanya kama unafanya vile.
Once you realize that there are only two people ahead of you, you take your phone.
Unaangalia kama unaangalia balance.
And you pretend like you are checking your bank balance.
Baadaye unachukua ile simu unawekelea kwa uso, kwa masikio yako.
Then you receive the phone. You pretend like you've received a call.
Unasema halo, ile pesa ulikuwa uweka hujaweka,
And you say, hello. The money which you are supposed to deposit in my bank account, you haven't deposited.
niko hapa kwa bank, nataka kutoa pesa na naona kama hujaweka.
I am here at the bank. I want to withdraw money. And I'm seeing it's like you have not deposited it.
Weka zile milioni 5, weka zile milioni 10, biashara yangu imekwama.
Please deposit the 5 million. Please deposit the 10 million. My business is stranded.
Hauongei na simu inayoonekana na uongei na mtu anayetembea na miguu, unaongea na simu iliyo ulimwengu wa roho, na unaongea na mtu aliye ulimwengu wa roho.
You are not talking with the phone that is evident. You are not talking to any person who walks by legs. You are speaking to a phone that is connected to the spiritual realm and speak to a person who is in the spiritual realm who will show you money.
Hauongei na pesa inayoonekana, unaongea na pesa iliyo ndani ya roho.
You are not speaking to evident money, but you are speaking to money in the spiritual realm.
Kwa wale watu ambao si wa imani watasema huyu baba anadanganya, lakini wale watu wa imani watasema huyu ni mshindi huyu, watasema huyu ni winner, watasema huyu ana Mungu, watasema huyu amepata.
For those people who are not of faith, they'll say that you are lying. But them that are of faith, they'll say this is a winner. They'll say this is a winner. They'll say that this has God. They'll say that this one has God.
Na kwa sababu ya hiyo umemjaribu Mungu, atatoa ulimwengu wa roho, ataleta ulimwengu wa kuonekana.
And because of that, you've tried your God. He will take it from the spiritual realm and bring it to the evident world.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni nini unaamini leo?
What do you believe today?
Wengine wanaamini kwamba naumwa
Some believe that they are sick.
leo, siku sitalala, vile kuna baridi hivyo
Tonight I won't sleep. The way it is very cold, I won't go to the overnight kesha.
siwezi kwenda kesha, nitashikwa na kifua.
I will contract
Vile kuna baridi hivyo na kwetu ni mbali, nikienda hiyo kesha, wakati natoka hiyo kesha, wanaume watanibaka.
the way it is cold today. And I come from a very far area. If I go to overnight kesha, the moment I'll be leaving there, people will rape me.
Ndio imani yao hiyo.
And that's their faith.
Lakini ngoja nikuambie, afadhali ubakwe ukitoka kanisani, ukienda kanisani, maana Mungu atakutetea kuliko kubakwa ukienda sokoni, Mungu hatakutetea.
But let me tell you, it is better for you to be raped when you are leaving the church, when you are going to the church, because God will defend you. Other than being raped, when going to the marketplace, God won't defend you.
Unaweza ukakuta wamama
You might come to where women are
wako porini
in a bush somewhere.
wanatafuta pojo na maharage, na usiku umeingia
They are harvesting peas and beans, and it is almost approaching night, and they have no problem with where they are.
na hawana shida na mahali walipo, wanang'ang'ana kutoa yale maharage.
They work so hard to take the beans out of the farm.
Na pia vile vile
So it is,
unaweza ukakuta wamama wako kanisani saa 4 usiku
you can find women in the church, 10 p.m.
wanababaika, ni nani atakaye nipeleka nyumbani?
They are struggling. Who will take them at home?
Ni yupi anastahili kubabaika?
Who is supposed to be troubled?
Aliye kanisani ama aliye porini na maharage?
He who is in the church or the one at the bush?
Ni yupi ambaye anaweza akaokolewa?
Who is supposed to be saved?
Aliye porini na maharage ama aliye kanisani?
He who is at the bush with beans or he who is in the church?
Jibu konaro wewe, jibu konaro wewe, jibu konaro wewe.
You've got the answer. You've got the answer. You've got the answer.
Wakristo wengi leo hawajaenda kanisani, wana masababu ya kutosha.
So many Christians today, they don't go to church. They have enough reason.
Asubuhi ya leo kumekuwa na baridi sana,
Today in the morning it was very cold.
nikaona watoto wangu watapigwa na baridi, na mimi nikasikia kama nitapigwa na baridi.
And I saw my children will be affected by the cold. And I saw like also I'll be affected with the cold.
Na hapo hapo akasema wacha nitaenda wiki ijayo, lakini neema ya leo hii haitakuwepo wiki ijayo.
And they said they'll go to the church next week. But today's grace, it won't be there next week.
Hii imeachiliwa leo peke yake, hatujui kama itakuweko wiki ijayo.
Today's grace has been released today. We don't know if it will be there next week.
Ndiyo maana tunapitwa na wale ambao si waokovu,
And that's why them that are not saved are prospering than us.
maana hatujaamini katikati ya maji ya bahari ya Shamu
Because we have not believed. In the middle of an ocean, there is a way.
kuna njia. Hatujaamini katika hii jangwa
We have not believed. In a desert, there is food.
kuna chakula.
We have not believed that on rocks there is water.
Hatujaamini katika hii miamba yapo maji. Ndiyo maana shetani ametutishia.
And that's why Satan, he has made us fear.
Unalala usiku unaota ukinyongwa,
You sleep at night and you start dreaming like if you are succumbing.
unaamuka usiku huo na unakosa kulala kabisa.
You wake up that night and you don't sleep anymore.
Nikilala nitanyongwa tena.
You keep on saying, if I slept again, someone will come and succumb.
Na usiku ni usiku sana, siwezi nikapigia pastor simu.
And it is very nice. I cannot call my pastor.
Unakaa chini, unaanza kujishawishi, Wacha nisome neno.
You sit down, You start convincing yourself. Let me read the word of God.
Wakati unasoma neno, unakumbuka vile ulinyongwa.
When you are reading the word of God, you remember the way you've been tortured.
Sikiliza nikwambie, hilo neno halikusaidii, maana si Mungu amekuamsha usome hilo neno.
Let me tell you, that word is not helping you because it is not God who has waked you up to read that word.
Kinachofanya usome hilo neno ni uoga ulionao, ni uoga ambao unakuongoza.
What is making you to read that word? It is the fear that is in you. It is the fear that is controlling you.
Lakini kama huna uoga, inuka hapo hapo, mwambie shetani, upende usipende, nitalala.
But if you don't have fear, stand where you are. Tell Satan, whether you like it or not, I will sleep.
Kitanda ni changu, nyumba ni yangu, hapa nimeandaa nilale.
This is my bed. This is my house. I have prepared here to sleep.
Kwa nini uninyime kulala?
Why are you denying me to sleep?
Na nimeandaa mahali pa kulala.
And I've prepared somewhere to sleep.
Hauna mamlaka.
You don't have that authority.
Mimi ndiye niliyo na mamlaka, wewe hauna mamlaka.
I'm the one who has that authority. You don't have that authority.
Wakati malaika wa shetani
When the angels of Satan
walitaka kuzika mwili wa Musa,
wanted to bury the body of Moses,
malaika mkuu alitokezea.
the angel of God came,
Malaika wa shetani wakamwambia,
and the angel of Satan said to him,
mauti ni yangu,
death belongs to Satan.
mauti ni ya shetani.
Death belongs to Satan.
Kwa hiyo Musa ameuawa na mauti.
And Moses have been killed by death.
Kwa hiyo tuna ruhusa ya kubeba hiyo mwili twende tukazike.
That they have the authority to take that body and bury it.
Halo, haleluya!
Hello. Hallelujah.
Lakini malaika wa Mungu, malaika mkuu wa Mungu akanyamaza, wakaongea mambo walioiongea.
But the angel of God, the angel of God, he kept quiet. They said what they wanted to say.
Kile malaika aliongea wa Mungu, alisema neno moja, na Mungu akukemee.
What the angel of God said, he said one word. Let God condemn you.
Basi
And that was over.
malaika wa shetani wakashindwa.
And the angels of Satan were defeated.
Malaika wa Mungu hakuhitaji maneno mingi,
The angel of God didn't need so many words.
alihitaji tu kutoa oda
He needed amri.
na Mungu akukemee.
Let God condemn you.
Basi kaburi la Musa likafunikwa na utukufu.
And that's all. And the grave of Moses was filled with the glory.
Shetani akashindwa kuchukua mwili wa Musa.
And Satan could no longer take the body of Moses.
Mungu akungojei uongee mambo mengi.
God does not wait for you to speak so many words.
Mungu angojei uongee mambo milioni 1.
God does not wait for you to speak 1 million words.
Mungu anangojea utoe neno moja, neno ambalo lilio na mamlaka.
He's waiting for you to say one word. A word with authority.
Sitaki.
Simama.
Neno sitaki.
The word I don't want.
Hallelujah. Sitaki.
I don't want.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu aliumba vitu vyote vinaonekana.
God created all evident things.
Hakutumia material yoyote.
He never used any material.
Alitumia neno moja.
He used just one word.
Kuwemo wanyama wa porini na wanyama wa majini.
Let there be wild animals and animals of the sea.
Yakatokea ambao tunayaona leo.
And it happened what we are seeing today.
Hatuhitaji maneno mingi.
We don't need so many words.
Tunahitaji imani iliyo ndani ya mamlaka.
We need faith in authority so that we can command.
Tuamurishe. Wangapi wako tayari kuamurisha leo?
How many are ready to command today?
Wangapi wako tayari kuamurisha leo?
How many are ready to command today?
Kama kuna watu wako nje waingie ndani, hata kama ni watoto.
If there is anybody outside there, let them come in, even if they are children.
Wewe mama uko hapa, kuna mtoto wako ako nje, ingia ndani mara moja.
If you are here and your baby, your son, your daughter is outside, please.
Nataka tuamurishe sasa.
We want to start commanding.
Wangapi wanaamini kuamurisha?
How many of you believe in commanding?
Wangapi wanaamini imani yao ina nguvu ya kuamurisha?
How many believe that their faith has got power to command?
Kuna mtu anaamini hiyo?
Is there anyone who believes that?
Ngoja nikuandae.
Let me prepare you.
Katika kuamurisha kwa leo,
In today's commanding,
kuna watu watakukataa,
there are people who will deny you because they have been misusing you.
maana wamekuwa wakikutumia vibaya. Kupitia kuamurisha kwa leo, kuna vitu vitakukataa, maana vilikuwa vinakutumia vibaya.
By today's command, there are things which will deny you because they have been misusing you.
Lakini baada ya leo kukataliwa na watu hawa, utakuwa rafiki wa Mungu.
But after today, being denied by these people, you'll become a friend of God.
Hallelujah.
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 Kuna wamama watakukataa.
There are women who will deny you that this woman is not good.
Huyu mama ni mbaya. Watakataa kukuuzia mzigo.
They'll deny to sell anything to you.
Lakini kuanzia saa hiyo hiyo unakuwa rafiki wa Mungu.
But from that very moment, you become God's friend.
Wow! Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka leo tuamurishe.
I want us today to command
Tutumie imani ya kuamua, ya kuamurisha.
that we use the faith of commanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Nini unataka kuamurisha kwako leo?
What do you want to command into your life today?
Hallelujah.
Hallelujah.
I say my Father. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Nasikia neema imejaa hapa. I don't know what is.
I feel that the grace is so much here.
Ah, eh. Kuna mwimbaji amesema akasema, kila mtu ana kwao, kwenu ni Taveta, kwenu ni Masaini, kwenu ni Ukambani, lakini kwangu ni kwa Yesu.
Kwetu.
Kwangu ni kwa Yesu. Wewe mwenyewe ndio utajua utasema kwenu ni wapi. Kwangu ni kwa Yesu. Maana naweza kusema kwetu, wewe hutaki kwenda. Mimi nitasema kwetu ni, hata ningekuwa mimi mwimbaji ningesema kwenu ni Kuruya, kwenu ni kwa Waluhya, kwenu ni kwa Wakamba, ila kwangu ni kwa Yesu. Naenda. Ala!
Hello.
Haleluya!
Hallelujah.
Maandiko yanasema Yeremia 1.
The word of God says in First Jeremiah chapter 1.
Sikia, nasoma hiyo nikupe nafasi ya kucommand.
I'm reading that verse so that I give you time to command.
Kuja.
Come here.
Eh? Leo nasoma hii nikupe uwezo wa kucommand.
Today I'm reading this that I give you power to command.
Wacha kucommand kidogo katambi kakuja.
You start commanding that your belly grows a bit.
Inawezekana akatoa kitambi huyu.
Is it possible for this guy to have a bell
Akiamua kucommand leo.
if he decides to command today?
Inawezekana akapeleka gari la V8.
Is it possible for him to drive a V8
Akiamini na akicommand leo.
if he starts commanding today?
Inawezekana akajenga ngorofa Taveta.
It is very possible for him to build a story house.
By the way, wewe nikwambie kitu kimoja.
Wacha nikwambie, let me tell you something.
Mimi John Kirugi. Mimi hapa John Kirugi.
Him, John Kirugi,
Nina kazi kubwa ya kufanya Taveta
he has got a very big work to do in Taveta for him to build a story house.
ili nijenge ngorofa. Lakini huyu Kalimbo kazi yake sio nyingi kama yangu ya kujenga ngorofa Taveta.
But this man Kalimbo, his work is not so much like his for him to build a story building in Taveta.
Maana katika mchanga wa Taveta damu yake imemwagika hapa.
Because on Taveta's soil, his blood has been poured there when he was being born.
Akizaliwa damu yake ilimwagika hapa. Kwa hiyo Taveta inamtambua sana.
So Taveta do recognize this man Kalimbo.
Anachokihitaji huyu ni kuamurisha, apate nguvu ya kuamurisha vitu.
Whatever he wants, it is to command. For him to get power to command things.
Na akijielewa from today,
And once he understands himself from today,
kuna mambo atayafanya kwa uwepesi.
there are things which he'll do them very easily.
Maana sio yeye anafanya, ni amri iliyo ndani yake itakuwa inafanya.
Because it is not him who does, it is the authority in him that will be doing those things.
Sikia maandiko inavyosema.
Listen to the word of God the way it says.
Oh, Mary niletee miwani. Hii macho inaenda, sijui inaenda wapi. Maneno ya Yeremia mwana. Can you read this please? Verse 1 to 9.
Maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi, katika nchi ya Benjamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku ya Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake.
Ehe. Ehe. Eh. Mm. Mhm. Ehe.
Tena lilikuja siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5.
Eh. Ehe. Ehe. Sawa. Mm. Mm.
4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Mm. Ngoja. Kabla sijakuumba katika nilifanyaje?
nalikujua.
Nani amejulikana na Mungu?
Ai.
Nani amejulikana na Mungu? Mwingine anasema Yeremia. Nani amejulikana na Mungu?
Ai.
Ehe, tuendelee.
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
Ehe, kabla hujatoka tumboni, tuendelee.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ah.